Asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Oran Manase NJEZA, mbunge wa Mbeya Vijijini, sasa ulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali namba 502 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr. Dugange, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua mahitaji na umuhimu wa kuanzisha maeneo ya kiutawala ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Aidha, uanzishaji wa maeneo ya utawala katika mamlaka za serikali za mitaa hufanyika kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka za wilaya sura 287 na mamlaka za miji sura 288 pamoja na mwongozo wa uanzishaji wa maeneo ya utawala wa mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali imeweka kipaumbele katika kuboresha na kukamilisha miundombinu kwenye maeneo ya kiutawala yaliyopo ili yaweze kutoa huduma kwa ufanisi zaidi na baadaye kuendelea na maeneo mengine kwa kufuata taratibu na vigezo vilivyoainishwa ikiwemo mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Asante.
Mheshimiwa Oran Manase NJEZA, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi ina watumishi wote katika idara zote kama ilivyokuwa halmashauri, na pia kuna vitongoji kama kitongoji cha Mbalizi chenyewe kina watu zaidi ya 54,000. Je, serikali haioni umuhimu wa kupandisha hadhi na kuipa Mbalizi kipaumbele inaposubiria mipangilio ya maeneo mengine? Je, ni kwa nini serikali sifanye marekebisho ya mipaka ya vijiji vya vitongoji vya Utengule Usongwe ambavyo haviingiliani, vinakuwa vinaingiliwa na vijiji vya kata ingine? Je, serikali haioni umuhimu wa kurekebisha mipaka hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa NJEZA kwa namna ambavyo amefuatilia suala la kupandisha hadhi mamlaka mji mdogo wa Mbalizi kuwa halmashauri ya mji. Lakini tu nimhakikishie kwamba serikali inatambua sana umuhimu wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi kuwa halmashauri ya mji wa Mbalizi, na ndio maana ilianzisha mamlaka hii. Lakini tunafahamu kwamba pia inakidhi vigezo kwa idadi ya watu, lakini pia kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, nimhakikishie tu kwamba tumeweka tu kipaumbele kama serikali kwamba tukamilishe kwanza maeneo ya utawala yaliyopo, kwa sababu bado yana mapengo mengi ya ofisi za utawala, lakini pia yana mapengo mengi ya watumishi, wakuu wa idara na kadhalika. Na baada ya kukamilisha, tutahakikisha kwamba tunatoa kipaumbele cha hali ya juu kwa mamlaka ya mji wa Mbalizi, mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi kupata hadhi ya kuwa halmashauri. Lakini pili, kuhusiana na changamoto ya mipaka katika vijiji hivyo, nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, kumwelekeza mkurugenzi wa jiji la Mbeya, wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, kuchukua hatua za kuitisha kikao cha DCC kupitia Mheshimiwa DC wa Mbeya, lakini kuwasilisha RCC na kuleta ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ajili ya marekebisho ya mipaka hiyo. Asante.
Mheshimiwa Aida.